La Constitution est suspendue.
The Sahel region has been a hotbed for violent extremist activities.
Military rulers tend to be very heavy-handed.
Yes, it is the coup belt, but it's been the coup belt since independence.
Sahel imekumbwa na misukosuko ya kisiasa, kimazingira na kiusalama kwa miongo kadhaa, na kuna vifo vingi zaidi vinavyohesabiwa kuwa vinahusiana na ugaidi kuliko sehemu nyingine yoyote duniani. Ni nini kinachofanya eneo hili kuwa lisilo na utulivu na kuwa mojawapo ya maeneo hatari zaidi kuishi? Na je, Urusi, China na Ufaransa wanahusika vipi? Sahel iliyo kusini mwa jangwa kubwa zaidi duniani inatokea magharibi mwa bahari ya Atlantic hadi mashariki mwa bahari ya Shamu. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, inajumuisha nchi zote hizi 10.
They are largely desert areas, lots of pastoralist communities, a lot of Berber communities. The southern parts of those countries tend to be much greener. They are considered to be the bread baskets of that region. But for the most part, the Sahel is a dry, vast desert area that stretches from Mali all the way to Sudan.
Eneo hili lina vijana wengi na kiwango kikubwa cha kuzaliana duniani. Theluthi mbili ya idadi ya watu wana umri wa chini ya miaka 25. Pia kumeathirika vibaya na mabadiliko ya tabia nchi.
The more resources become more scarce, the more they accelerate and contribute towards conflict in the region, because then it's a matter of survival.
Jamii nyingi za makabila tofauti huita Sahel kuwa nyumbani, na mvutano kati ya makundi haya unazidi kuongezeka kutokana na ukosefu wa rasilimali. Haya yote yameifanya kanda hii kuwa chungu cha mambo makuu matatu: utawala mbovu, makundi yenye itikadi kali na ushawishi wa kigeni. Tangu ipate uhuru katikati ya karne ya 20, mabadilishano ya kweli ya kidemokrasia katika Sahel yamekuwa mara nyingi ni magumu kupatikana.
Real democracy has never been experienced by the population at large.
Kila nchi katika Sahel isipokuwa Senegal imewahi kushuhudia mapinduzi ya kijeshi au jaribio la mapinduzi katika karne ya 21.
Armies in these countries tend to be very heavily politicized as a result of their own colonial histories and their political involvement. During periods of instability, they tend to be predisposed towards intervening politically.
Serikali zinazoendeshwa kijeshi zimeonekana katika nchi nyingi za Sahel kwa wakati mmoja. Serikali hizi za kijeshi zinapata msaada kutoka kwa umma.
What is very important is that people have been protesting for change, and for them the change has been the new military rule. People are supporting the military powers today.
Wananchi wa Mali walikuwa wakimpinga Rais Ibrahim Boubacar Keita kwa miezi kadhaa kabla ya mapinduzi ya mwaka 2021, wakimtaka ajiuzulu kutokana na malalamiko ya rushwa, usimamizi mbovu wa janga la COVID-19 na kushindwa kwa serikali kukabiliana na waasi wa Kiislamu. Mwaka uliofuata, rais wa Niger mwenye msimamo wa upande wa magharibi, Mohamed Bazoum, aliondolewa madarakani kupitia mapinduzi ya kijeshi katika hali ya chuki dhidi ya Ufaransa na mtazamo mwingine wa kushindwa kwa mara nyingine kupambana na makundi ya waasi katika eneo hilo.
It is very important to look at the reason why militarism is so widespread in the region. The military have also been very powerful, very often under civilian rule.
Wanajeshi wamekabiliana vipi na vitisho vya usalama katika Sahel?
Unfortunately, they haven't done a very good job as well. In fact, things have gotten worse under their rulership, perhaps amongst other things because they aren't necessarily trained to be able to manage public administration as compared to being military officers.
Africa has tragically remained the epicenter of global terrorism.
Mwaka 2024, Kulikuwa na vifo zaidi vilivyohusiana na ugaidi katika eneo hilo kuliko kwingine kokote duniani.
There are two main groups that are operating in the Sahel. One of them is Al-Qaeda's Jamaat Nusrat al-Islam wal-Muslimin, and the other one is Islamic State, which calls itself the Sahel Province.
It's important to know that those Al-Qaeda and Islamic State affiliated groups are competing one to each other. So it is absolutely impossible to consider that there is only one jihadi movement in the region.
Makundi mengine kama Boko Haram yamepata umaarufu duniani kwa shughuli zao katika Sahel kama vile utekaji wa wasichana 276 katika shule nchini Nigeria mwaka 2014, wengi wao ambao hawakurudi nyumbani hadi miaka 10 baadaye. Vifo vya mizozo katika Sahel vimefikia kiwango cha juu zaidi mwaka 2024 vikipita 25,000. Majunta waliahidi kupambana na uasi na Jihad. JNIM na IS kwa kweli waliongezeka mara mbili idadi ya eneo ambalo walidhibiti nchi ya Mali. Katika maeneo haya, makundi ya Jihad yanaendesha utawala kama wa serikali, yakitoa huduma na hata kutekeleza kanuni zao za uhalifu kama vile utekaji nyara kwa njia ya fidia na kutoza ushuru kwa ajili ya ulinzi.
You can see that beyond taking the taxes called zakat, which is an abuse against civilians, they are trying to administer justice in particular based on the Sharia law. So they have an alternative kind of governance, which can also be authoritarian, but which is also trying to show some respect to the rights of the population.
Mashirika haya pia yanawaleta watu kujiunga na safu zao.
In many instances, people tend to be in a point of choicelessness by the time they decide to join a militant group. These are communities that are very vulnerable. They are caught between a wave of militant attacks and sometimes allegations of government abuses for being seen as cooperating with militants.
Lakini si kila mtu anayetaka kujiunga na waasi. Mashirika ya kujihami yameibuka katika maeneo ya Sahel yakiwa yameungwa mkono na serikali.
What is very interesting as regards self-defense groups is that they have been set up by the population themselves.
Kwa wananchi wengi, kuchukua silaha ilijulikana kama mapigano ya mara kwa mara kati ya jamii na jamii, lakini sasa imegeuka kuwa mgogoro wa kikatili na kutoa nafasi zaidi kwa JNIM pamoja na IS. Lakini vikundi vya waasi si pekee walio na maslahi katika Sahel.
You have lots of foreign influences in the Sahel, and all of them has been changing in the recent years.
Kama ilivyo kwa maeneo mengi ya Afrika, nchi nyingi za Sahel zilikuwa makoloni ya nguvu za Magharibi, hasa Ufaransa.
The central government, unable to cope with rebellion in such a vast and undeveloped territory, has had to turn to France for help.
Katikati ya karne ya 20 walipata uhuru, lakini Ufaransa iliendelea kuwa na mkono mzito katika kanda hiyo inayojulikana kama Françafrique. Ilijihusisha na jeshi katika Sahel.
The approach adopted by France was the need to strengthen the militarized approach. And this approach, in many ways, wasn't devoid of an existing belief amongst the region that this was simply reenactment of colonial objectives.
Hii imehusisha chanzo cha maandamano dhidi ya serikali ambazo zilionekana kuwa karibu na Ufaransa.
When it was becoming glaring that French presence in the region wasn't necessarily solving the problem, the junta stepped in and amplified the narrative that said, hey, it's time to leave.
Nchi nyingine za Magharibi na mashirika pia yamepunguza uwepo wao katika Sahel. MINUSMA, ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Mali, ulikuwa mojawapo ya misheni hatari, lakini kuondoka kwake kumeleta ombwe kwa mataifa mengine kuingia.
On veut Poutine, on veut Iran, on veut Chine, mais égal, égal.
Propaganda ya Urusi katika Sahel imejikita katika kushutumu kushindwa kwa mataifa ya Magharibi katika vita dhidi ya ugaidi.
Kikundi cha kijeshi cha Wagner ambacho kilijulikana kama Africa Corps baada ya kifo cha kiongozi wake pia kimeendelea kuwepo katika kanda hiyo.
The Wagner Group had come in as a private security firm that would support the Sahelian governments to be able to take control of their counterinsurgency operations. There's a long time where Russia was denying the links between them. Their work is to train and to support the local armies to be able to counter the insurgency in the region. So far, it hasn't been as effective.
Wanamgambo hawa wanaopata msaada wa Urusi wameendeleza uhusiano na baadhi ya serikali.
Russia's effectiveness hasn't yet been proven, but because the military governments have little choice in security partners, they are willing to maintain, or they're more eager to maintain, Russian paramilitary presence and security support.
Urusi inaonekana kuwa na maslahi katika Sahel kwa sababu inadhibiti njia za uhamiaji kutoka kusini mwa jangwa la Sahara, Afrika kwenda Ulaya, ikiwawezesha kuweka shinikizo nchi za Ulaya. Madini pia yana nafasi muhimu. Niger ni mzalishaji mkubwa wa madini ya uran anayeshika nafasi ya 7 duniani, jambo linalofanya kuwa chanzo muhimu cha madini hayo kwa nchi kama China ambayo zinataka kupanua vinu vyao vya nyuklia. Lakini uran si rasilimali pekee ya asili yenye thamani katika Sahel. Uchimbaji wa dhahabu mara nyingi hauko chini ya udhibiti.
The industrial sector is still very much controlled by the government, but artisanal mines are areas where militant groups, because of essentially lawlessness, they're able to now drive and impose rules and taxes and even sell the gold for themselves.
China pia inawekeza na kujihusisha katika Sahel kwa ajili ya rasilimali hizi za madini tajiri inazozihitaji kwa ajili ya teknolojia na maendeleo mengine ya viwanda.
Something that hasn't received so much attention is the hardware component of AI. Now we need to think about the mineral resources that are required to create the hardware components of AI. All right, and some of these, a huge amount of some of these resources can be found in the Sahel region.
Mpango wa China wa Belt and Roads, mradi mkubwa wa miundombinu duniani, umegusa kila nchi katika Sahel katika juhudi za taifa hilo kubwa kuongeza ushawishi wake duniani. Sahel na rasilimali zake zote za asili iko katika nafasi ya kuwa sehemu muhimu katika miaka ijayo.
The situation in the Sahel is not going to get better anytime soon. And one of the reasons why is because the states in the region are particularly fragile.
The likelihood of military rule ending at this point seems quite diminished. The fact that people will still continue to be at the center of insurgencies in the coming years is likely to continue being a mainstay.
Pamoja na kuongezeka kwa itikadi kali, kutokuwa na utulivu na umasikini, je, Sahel ni mahali hatari zaidi duniani?